Faith in God. Faith is the driving force of a believer. And that is why it must be a dominant subject in our sermon, because it is a driving force. Wakati mtu hana imani, hatakuwa na matendo ya imani. Ukiona mtu anafanya mambo ambayo ni kinyume na imani, basi kile kimepunguka katika maisha yake ni imani. Because the Bible says faith without action is dead. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anaondoka katika njia za Bwana, kitu cha kwanza ambacho kimeanza kupunguka ama kimekuwa, Paulo anatumia jina ambalo anasema ya kwamba some have shipwrecked their faith, kumaanisha ya kwamba imani yako ikienda chini, ukiangusha baharini ya dunia hii, basi utakuta ya kwamba hata matendo yako yatabadilika. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie faith in God. Tutaangalia a number of things that can help us to grow our faith, because we have the capacity and the ability to grow our faith. Ningetaka ujue ya kwamba your faith is the most precious commodity that the devil is looking for. Your faith. Unaweza fikiria ati ya kwamba shetani yako na haja na gari yako ama na kazi yako ama na afya yako, lakini hizo ni milango tu anajaribu kutumia. Kile kitu anatafuta, it's not just your finances, it's not just your physical health. Kile kitu shetani anatafuta, it is your faith. Let's start our reading from the book of 1 Peter. The Bible says in 1 Peter chapter 1 and verse 5, who are kept by the power of God through faith, ready to be revealed in the last day. Who are done what? Who are kept or who are preserved. Other versions zinasema who are shielded. Praise the name of the living God. That means the preservation of a believer is in his faith. Your preservation, your protection. Faith is your shield. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Faith ndio kama your fridge. Unajua ukitaka kupreserve kitu kwa muda mrefu, unaweza kukiweka kwa fridge. Kile kina preserve mwaminio ni imani yake. Na Biblia inasema siku hizi za mwisho ya kwamba the just shall live by. That means siku hizi za mwisho zitakuwa na mambo mengi, lakini the just shall live by faith. Why? The Bible says when the enemy shall move like a flood, the Spirit of God will lift the standard. That means God does not remove the flood. Bwana asifiwe sana. But he raises your standard so that you are above the flood. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna mambo hayataondoka katika dunia hii, especially nyakati hizi za mwisho. Bwana asifiwe sana. Because most of the things that are happening, they are prophesied in the word of God. Insecurity, diseases, hunger, mambo mengi ambayo tunayaona. Spirits of death moving right, right, left, center. Haya ni mambo ambayo yako prophesied in the word of God. But the believer is going to be preserved, is going to be kept, is going to be shielded from all that is happening around you. You are going to be shielded by your faith in God. Praise the name of the living God. Hebrews 11:6, and the Bible says, and without faith. I believe this, we have heard it from the time we were young in our Christian faith, kutoka tukiwa watoto wa kiroho, but scriptures do not grow old.
I wish we could practice this scripture more and more. And the Bible says, and without faith, it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Bwana asifiwe sana. I think kama kuna mahali Biblia inatumia jina impossible ni Hebrews 11:6. And the only time the Bible is using that word impossible, it is when it is saying, and without faith it is impossible. Bwana asifiwe sana. The Bible is a book of possibilities always. That with God, all things are. But there we see here, Bible is saying it's not, it's impossible. Why? When we don't have faith, we cannot access the miraculous. We cannot access the supernatural of God. And so, when you don't have faith, God is limited in what he can do through you and in your life. Praise the name of the living God. So we can say the ability or the measure we can receive from God is not based on your prayer, but on your faith. Praise the name of the living God. Uwezo wetu wa kupokea kwa Mungu hautegemei tu maombi yetu. Kuna mtu anaweza kuomba siku 100, lakini ni maombi ya fear, ni maombi ya discouragement, ni maombi yanaenda mbele za Mungu with a lot of despair. In fact, when you want to take time and pray, you need to pray for your faith so that you don't invest more in prayer and you are praying out of despair. Bwana apewe sifa. I declare an impartation of faith in the mighty name of Jesus in this church. In the mighty name of Jesus, I refuse every unbelieving believer. In the mighty name of Jesus, you doubting spirit, you spirit of unbeliever, you are not our portion. Come out of our lives. Come out of this altar. In the mighty name of Jesus. Yes, we shall believe in the Lord our God, because he is a mighty God. He is a mighty deliverer. He is a mighty healer. He is our God. You can be in the church and you are born again, but your actions have gone back. Bwana asifiwe sana. As far as God is concerned, you are foreign from your first faith. As far as God is concerned, there are so many backslidings in your life. Praise the name of the living God. Because there are so many things that you did in the beginning, but now you are not doing them. So as far as God is concerned, you are in the church, but you are a backslider. Na hii inatokana nini? Imani ya mtu ikienda chini, matendo yale alikuwa anayatenda hawezi kuyatenda tena. Yawe ni ya kujitolea, yawe ni ya kutiisha mwili wake katika utakatifu. Bwana asifiwe sana. Hataweza kuendelea na yale matendo wakati imani yake imeshuka. And I want to tell you, the devil is on a mission to attack the faith of believers. Bwana asifiwe sana. The devil is in a mission to discourage, to discredit your faith. Mambo yanayokuuliza ako wapi Mungu wako, ndio nawe useme hakuna haja na kumwamini. Uwe kama mke wa Ayubu. Lakini Ayubu alisema nitamwamini hata kama hali inaonekana mbaya, bado yeye ni Mungu na nitamwabudu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja kuataka, kudiscredit your faith. Mambo ambayo yanakuja kudhihaki, ya kuuliza imani yako. Huyu Mungu ambaye huwa unaabudu kila wakati ni kuomba, kila wakati ni kufunga, kila wakati ni kanisani, kila wakati. Bwana asifiwe sana. You can tell the devil, shut up. Praise the name of the living God. He is still my God. Aniokoe na huyu moto, asiniokoe na huu moto, yeye bado ni Mungu.
Lazima uwe the type of Shadrach, Meshach and Abednego. Praise the name of the living God. That your miracle is not tied. Your faith is not tied in the miracle. Your faith is tied in the existence of God. Bwana asifiwe sana. Because when your faith is tied in a miracle, if the miracle will not happen, then your God is dead. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But when your faith is tied, ya kwamba I know and I know that there is a God who created the heaven and the earth. Praise the name of the living God. When you know and you know that you know that God exists, praise the name of the living God. Hallelujah. You are immovable. Hauwezi kuondolewa. Hali zitakuja, utaziambia I know and I know that I know. Praise the name of the living God. You know, I can always remember how I began my journey of salvation. I was not a church goer. Mi sikuwa naenda kanisani. I went to church when I was at home with my mom. Na wakati nilipotoka nyumbani, basi sikuwa ninaenda kanisa. But I thank God, some people witnessed to me. I did not give my life to Jesus. But God started convicting my heart to give my life to Him. And one of the things that God was using to convict me is because of His existence. Bwana asifiwe sana. I don't know what was happening because God would open my eyes. Ni kama macho ya ndani. And I would look at the creation. Na ningeona haya, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Si huyo ni Mungu? Na ningesikia akiniuliza, kwa nini usinitumikie? Na mimi nikasema ya kwamba ninajua kuna watu wako kanisani wameokoka lakini wanafiki. Mimi kama nitaokoka, nitaokoka ya kabisa. Nikachukua karatasi na kalamu, nikaandika yale mambo hayampendezi Mungu katika maisha yangu. Nikaandika mambo 15. Nikaanza kucancel. Ingine naona hapana, hii inanipatia raha, mambo mengi, mambo mengine nikaona ni ngumu kuacha. Nikasema kama sitawacha yote, I will not give my life to Jesus. And then I would look at the creation. Na Mungu ningesikia sauti inaniuliza, utanilinganisha na nini? Bwana asifiwe sana. Utanilinganisha na nini? And finally, I feel there is nothing I can compare with God. Hata hiyo mambo nasema siwezi kuacha, nikaona bado Mungu ni mkubwa. Iwe ni wasichana marafiki, iwe ni biashara zilikuwa zinanipatia pesa, iwe ni anasa, nikaona God is still greater than all these things. So I went to my list and I put a big X on the whole list. Na nikakunja ile karatasi, nikapiga magoti peke yangu. Nikaambia Mungu, ninajua wewe ni Mungu aliye hai. Kuanzia siku ya leo nimeamua kukufuata na nimeachana na njia zangu zote mbaya. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sikuwa ninajua mtu huwa anaomba namna gani, but from there I woke up, I rose up on my feet and I went home. Nilikuwa kazini. I remember it was on a Wednesday, ilikuwa tarehe 7. By the time I prayed that prayer, ilikuwa saa 7:20. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unajua wengine tunakumbuka birthday ya kuzaliwa physically, but your spiritual birthday is not important. Let me tell you, my spiritual birthday is more important than my physical birthday. Praise the name of the living God, because it is my spiritual birthday that has brought me where I am today. Kama singezaliwa tena, kuna marafiki wangu wengine siku ya leo, they are dead. Wamekufa. Pengine ningekuwa nimekufa, lakini kwa sababu ya kumpa Yesu maisha yangu, leo niko hai. Nikaenda nyumbani, nikaanza kutoa ushuhuda kwa wale vijana tulikuwa tunafanya kazi na wakasema, wewe hauwezi kuokoka, kwani vijana wanaweza kuokoka? Because I was around 20 years of age. Na wakanidhihaki sana. Wengine wakasema kama utakuwa unanunua pombe basi tununulie soda. Nikanunua soda. Praise the name of the living God. Sasa hatutakuwa tunasikiza reggae. Nasema hapana, wanaenda wanazichukua kutoka kwa nyumba, because nilikuwa na system kubwa sana. Vijana walikuwa wanakuja kusikiza reggae kwangu. Ha? Najua wengine wanasema, ai, huo hakai apostle.
Shetani hakuna mtu hawezi. Shetani hana mtu ati ambaye hawezi kutumia. Sasa after maybe 3-4 hours nikaenda Uhuru Park. That time there was a crusade with Yonggi Cho. Nilipofika hata sijui alihubiri nini, nikatokea, nikaombewa, nikapatiwa, walikuwa wanapatiana decision cards. Nikapatiwa decision card yangu, nikajaza, nikaenda nyumbani. After that I joined a church, nikaingia foundation class kama ile tunafundishwa hapa. 6 months after foundation class, within the first year of my salvation, nilikuwa nimeanza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilikuwa nimeanza kuhubiri. Mimi ninge witness hata kwa matatu, ninge witness kwa bus stage kule Kencom, ningesimama ninahubiri. Bwana asifiwe sana, kwa sababu imani yangu si kuibase na dini. Bwana asifiwe sana. Imani yangu si kuibase na mtu na mambo. Niliibase ya kwamba there is a God who exists. Praise the name of the living God. Amen. Na hata siku ya leo imani yangu haiangalii mambo, haiangalii vitu. My focus even today huwa ninaangalia there is a God who created the heavens and the earth. Na hata mtu akiniambia Mungu amefanya mambo makubwa katika maisha yako, ninasema ndio, lakini nikitazama yule ninayemwamini ya kwamba aliumba mbingu, aliumba nchi, hey, maji ya bahari zote anayaweka katika mikono yake, kiganja cha mkono wake. Hey, dunia tu ni mahali pa kukanyanga miguu yake, hawezi kutoshea. Ai, ninasema hakuna kitu nimeona bado, nataka nimjue. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu inategemea wakati watu wanakuambia Mungu amefanya mambo makubwa, wanalinganisha na nini? What are they comparing with? Praise the name of the living God. Maybe they are comparing you with another pastor, with another ministry. Maybe they are comparing you with a family background. Huu Kimani kwanza vile tunamjua na kule ametoka. Praise the name of the living God. Maybe they are comparing you with your level of your education. Watu wanaweza kusema Mungu amefanya mambo makubwa because they are comparing what God has done with something different. But when we compare what he has done and who he is, we are going to hunger for more of him. Praise the name of the living God. Tutatamani kuona matendo yake zaidi. Mimi niko na njaa, natamani kuona matendo yake zaidi. Kwa sababu gani? Ninajua anaweza kutenda zaidi. Because I know he exists. Praise the name of the living God. Why am I seeking him? Because I know he is a rewarder of them that earnestly, that diligently seek him. I know my God is a rewarder. Wale wanaomtafuta, wale wanaomtafuta kwa bidii, aliwaambia mtakuja na kuniomba, mtanitafuta na mimi mtaniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Sibahatishi ninapotafuta Mungu. So your spirituality, praise the name of the living God, is not the determinant factor of the power of God that you access. It is your knowledge. It is the secrets that you know from God that determines the power you are going to access. So when as a believer, there is something that has dawned in your life. Some people, let's say like giving, there is a way they understand giving. That understanding of giving inaweza kufanya wa enjoy divine prosperity. Lakini mwingine ambaye hana hiyo knowledge ya giving hataweza kuenjoy. Lakini bado anapenda Mungu, bado anatafuta Mungu, lakini kwa sababu kuna siri hajajua, kuna ufahamu ambao hana ndani yake, hata akiambiwa toa ni kama kusukumwa, inakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unafaa kuyajua na unajua. Ha? Bwana asifiwe sana.
Na Yesu akasema yule atakuwa na mingi ataongezewa zaidi, na yule atakuwa na kidogo, hata ile kidogo atakuwa na itafanya nini? Because the more you know, the more you have a better opportunity to understand more. If you don't know 1 plus 1 equals 2, it will be very hard to know 2 minus 1 equals 1. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ngumu. Lakini wakati unajua hii, inakusaidia kujua hiyo ingine. Ndipo Yesu akasema yule ako naye anaongezewa zaidi, kwa sababu yule ako naye hata uwezo wake wa kupokea na kuendelea kujua na kuendelea kufahamu uko juu. Bwana asifiwe sana. Lakini yule bado ako chini, Bwana asifiwe sana, inakuwa ni ngumu ku make any step further. Bwana asifiwe sana. I declare a people who are going to release their faith to God in the mighty name of Jesus in this season of exploits. We are entering a season of exploits. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The Bible says in Daniel chapter 11 verse 2, them that shall know their God, they shall be strong. And they shall do what? Why are they going to do exploits? Because they know their God. Nataka kumaliza, lakini wacha nitaje mambo kadhaa yanayoweza kusaidia kukuza imani yako. Nitaenda kwa haraka sana. Number one, you have to believe God for yourself. Kuaminia Mungu mambo. You believe God for yourself. Tuko na so many baby Christians today. Kama yule mhubiri alikuwa na watu 20, alikuwa anaomba watu 200. Alipokuwa anaenda kushukuru mlimani, Mungu akamwambia ni 200 lakini ni watoto. Tunaweza ona watu wengi kanisani, but they are baby Christians. They don't know how to believe God for themselves. Sometimes you wonder, kuna watu wanakuja altar call, unawaombea, lakini unakuta zile vitu wanasema they are babyish. They are things they should handle by themselves. They should grow up and exercise their faith as believers. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Don't expect your pastor to do everything for you. So number one, exercise your faith for yourself and have your own testimony of what the Lord has done. Wakati ya believer ameanza kuwa na testimonies ya kwamba nilisimama hivi kwa imani, I gave, I prayed, I fasted, I keshed, and this is what the Lord has done, huyu ameanza kupaa. Bwana asifiwe sana. Na especially akianza kuinuka na kuanza kuhudumia watu wengine na anapata results. Bwana asifiwe sana. Huyo sasa sio a believer anymore, anaitangwa a disciple. Kwa sababu ameanza kufanya kile ameona mwalimu wake akifanya. Kama umeona nikitoa mapepo, enda utoe. Sio ukiona kila pepo, apostle wako wapi? Sasa nitatoa mapepo yote ya Kenya. Biblia inasema tunafaa kuwafundisha watakatifu kwa kazi ya huduma. Sio kuleta watu mpaka ukikutana na mtu huko anataka kuokoka unamwambia kuja twende tukatafute Pastor Wahome na Pastor Mbogo akuombee uokoke. Unafanyisha mtu kazi ngumu. Unafaa kumleta hapa akiongea na lugha. Umemuombea wokovu, umemuombea kujazwa na Roho, umemuuliza kama ako na magonjwa, umedilu na magonjwa na unamtafutia nguo kama hana nguo. Akija hapa ameoga na amenyolewa. Praise the name of the living God. Hey, ukianza kuona watu kama hao unasema ya kwamba I have some disciples. Praise the name of the living God. So you have to believe God for yourself, exercise your faith. Bwana asifiwe sana. You have also to know how to feed your faith by the word. You feed your faith by the word of God. Listen to the sermons, read the Bible, so that you can feed your faith. Because the Bible says, 2 Thessalonians chapter 1, verse 3 and 4. The Bible says, we are bound to thank God always for you, brethren, as it is fitting, because your faith does what? Grows exceedingly, and the love of every one of you all abounds towards each other. So your faith does what?
Grows exceedingly. I declare from today, there are people here, their faith is going to grow exceedingly in the mighty name of Jesus. And as you continue to fear the Lord, may God reveal his secrets to you in the mighty name of Jesus. That there are things, even when you are crossing your eyes, you know. And you know. Praise the name of the living God. They become part of you. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanafaa sasa, mambo ya giving, offering a sacrifice, praying, fasting, forgiving. Kuna mambo unajua ya kwamba hii ninajua na ninajua ya kwamba there is no any other option for my life to be blessed, to be forgiven, to receive God's power. Ninajua. Bwana asifiwe sana. Wewe sio mtu wa kuishi ukipapasa papasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. You must also exercise your faith. Watu wale wanafanya mazoezi ndio wanakuwa na misuli. Lazima ujue how to exercise your faith. Ukipata jambo, amua hili jambo nitaliaminia Mungu. Iwe ni kuomba, iwe ni kufunga, iwe even if I need to sow a seed, whatever I'm required to do, I'm going to exercise my faith and I'll see my faith at work. There are four levels of faith. Number one is the natural faith. Natural faith ndio ilifanya ukakuja ukakalia kiti na hukuangalia kama screws zote zimefungwa. Kama haukuwa na natural faith, itabidi uangalie kama kiti kiko sawa sawa, unatingiza hivi, unagonga gonga ndio ukalie. Kile kilifanya ukakuja ukakalia inaitwa natural faith. Natural faith, kuna mambo hufanya, watu hufanya, hata watu wale ambao hawajaokoka, because God has dealt to each one of us a measure of faith. Mwanadamu yeyote anaweza kuoperate kwa natural faith. Even unbelievers anaweza kuangalia jambo akawekeza. Na hiyo kuwekeza is not guaranteed. Wakati mkulima anaenda anaweka maharagwe ama mbegu ya pesa mingi, that is natural faith. Hajiulizi na hii milioni 1 nimetumia kununua mbegu na kama haitarudi, ako na natural faith. Number two, we have the saving faith. Saving faith ndio sasa hufikia the believers. Saving faith ni wakati unaamini katika kazi ya msalaba na kusamehewa dhambi kupitia Yesu Kristo. Mtu anaweza kufanya biashara na natural faith lakini hana saving faith. Na kuna watu huja kanisani wanaendelea kukua katika natural faith lakini they don't have the saving faith. Saving faith, mtu anaweza kaa kanisani miaka mingi hajawahi kupokea hiyo imani ya kwamba naweza kumpa Yesu maisha yangu akaweze kuniokoa, because it is by faith that we are saved through Christ Jesus our Lord. Number three is active faith. Active faith is when you continually experience God's power. You continually, your faith is active. Yani wewe kwa kila kitu, yani you are activating your faith. Ha? Hata ukienda usimame kwa stage, you activate your faith, gari itakuja kwa sababu niko hapa. Yani chochote unafanya, unaamini, unakuta ya kwamba you continuously activate your faith and see God's power at work. Hawa ndio watu wanaishi maisha ambayo ni ya testimonies kila wakati, kwa sababu yeye imani yake sio ya kwamba niliokoka na sasa naenda mbinguni kwa imani. Hapana, ni imani iliniokoa na ni imani itanifikisha. Imani nitaiapply kwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. And number four, the last one, is overcoming faith. First Epistle of John chapter 5, verse 4 and 5. The Bible says, for whatever is born of God overcomes the world. And this is a victory that has overcome the world, our faith. Overcoming faith. Overcoming faith is when you go through persecution and you still stand firm in your faith. Bwana asifiwe sana. The Bible says, whatever is born of God will overcome the world. And this is a victory that has overcome the world, our faith. Praise the name of the living God. Overcoming faith is when you overcome every temptation. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu watasema tulitoa mapepo, tuliponya wagonjwa.
Ni kumaanisha you can be the level of active faith. Unaweza kutoa mapepo, unaweza kuponya wagonjwa, lakini hauna ile overcoming faith. You are not able to overcome the world. Dunia ambayo imejawa na lust, imejawa na immorality, imejawa na corruption. I declare you shall overcome in the mighty name of Jesus. Can somebody say, "Oh Lord, I activate my faith from today in the mighty name of Jesus"? We operate according to the measure of faith that we have. But Romans 12:3, God has dealt to each one of us a measure of faith. But also Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, we see that there is that faith that is a gift of God. It is also a gift of the Holy Spirit in the book of Corinthians. Unaweza kupenda imani mpaka umwambie Bwana, mimi ningetaka unipatie kipawa cha imani. And I declare an impartation of faith upon your lives from today. Wale wametusikiza katika MBCI TV na radio, na waombea baraka ya Bwana. As you release your faith today, receive your miracle in Jesus' name. I declare the saving faith. If you are not born again, from today, tell Jesus, save me from today. If you are sick in your body, I send a word of deliverance. I send a word of freedom in the mighty name of Jesus. I decree and declare, as you release your faith to God, receive your miracle in Jesus' name.